Kutoka kwa Uqba ibn Amir, radhi za Allah ziwe juu yake, amesema qultu ya Rasul Allah, ilisema ewe mtume wa Allah, man najatu, ni kupi kuokoka? Man najatu, ni kupi kufaulu? Qala amsik alaika lisanak, Mtume akamwambia chunga ulimi wako. Si unataka kuokoka? Si umeulizia kufaulu? Amsika alaika lisanaka, chunga ulimi wako. Ulimi una madhara makubwa, ulimi una maafa makubwa. Waswahili wanasema ulimi ulimponza kichwa. Kivipi? Ulimi ulisema, baada ya kusema kichwa akapigwa. Baada ya kichwa kupigwa, huyu mtu akapelekwa hospitali akafungwa bandage. Alivyofungwa bandage, ili uone madhara ya ulimi, hapo hapo ulimi anasema nikitoka hospitali huyu mtu nitakwenda kumshughulikia. Viungo vinamuuliza ulimi, wewe ulimi ulisema, mimi kichwa nikapigwa, kwa hiyo unataka mengine? Nilipigwa nundu ikatoka, wewe ukakimbilia kinywani ukajificha, wakati naadhibiwa wewe haupo, uko ndani. Sasa leo umepata nafuu imepatikana, unasema kwamba unataka kwenda kuyachokoza tena. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha asbaha ibna adam fa inna a'dha'ahu kullahu tudhakiru lisan, mwanadamu anapoamka asubuhi viungo vyote vinaukumbusha ulimi. Taqulu ya lisani ittaqillaha fina, vinasema ewe ulimi mche Allah kwetu sisi. Taqillaha, mche Allah. In istaqamta istaqamna, ukinyooka na sisi tutanyoka. Wala in iwajajta wajajna, na kama utapinda na sisi tutapinda. Ulimi una madhara makubwa. Mtume akamwambia unataka kuokoka? Akamwambia amsika alaika lisana, kachunga ulimi wako. Amsika alaika lisana, kachunga ulimi wako. Waliyasaaka baitak, na nyumba yako ikuwe pana. So nyumba iwe pana kwamba ujenge tu inuani iwe ndefu sana, hapana. Upate muda wa kuzungumza na familia, upate muda wa kuzungumza na watoto, upate muda wa kukaa na familia. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wabki ala khati'atika, na uyalilie madhambi yako, na ulie kwa sababu ya madhambi unayoyafanya na mabaya unayomwasi Allah subhanahu wa ta'ala, yakulize makosa ambayo uliyoyafanya ambayo yanasababisha wewe uchukiwe na Allah subhanahu wa ta'ala, makosa ya kulize. Sio ulie tu kwa sababu timu imefungwa, la, lia kwa sababu ya madhambi. Kuna watu wana vilio vya ajabu, yualia kwa sababu timu imefungwa, yualia kwa sababu timu imeshuka daraja, yualia kwa sababu ya mambo hayana faida, analia. Wabki ala khati'atika, na ulilie makosa yako na madhambi yako uliomuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Alhadithi rawahu Tirmidhi, hadithi ameisimulia alimamu Tirmidhi katika sunani yake. Siku moja katika madhara ya ulimi, Luqmanul Hakim aliagizwa na wazazi wake, nenda buchani ukatuchagulie nyama ambayo ni nzuri kuliko zote. Akaondoka akaelekea buchani. Alipofika buchani akawauliza wauzaji, kuna ulimi? Wakamwambia ndiyo.
Ambia nipeni kilo 1. Katoa pesa akapeleka nyumbani, wakala. Siku ya pili wakamuagiza tena, nenda buchani katuchukulie nyama mbaya kuliko zote. Akaenda akawachukulia ulimi. Wakamuuliza, hebu tueleze, tumekuagiza nyama mbaya umeleta ulimi, tumekuagiza nyama nzuri umeleta ulimi, maana yake ni nini? Akamwambia ndiyo, ulimi ni mzuri katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia ulimi, waweza kunusurika na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Tunajua ulimi unatumika katika kusoma Qur'an, ulimi unatumika katika adhkar, ulimi unatumika katika vingi. Pia na ulimi inaweza kuwa ni sababu ya wewe kuangamia mbele ya Allah. Ndio maana mlivyonituma nyama nzuri nimekuleteni ulimi, na mlivyonituma nyama mbaya nikakuleteni ulimi, kuonyesha ulimi ni hatari. Kwa hiyo ndugu yangu, katika faida ya leo, faidatul yaum, ihfadh lisanak la yaldughannaka innahu thu'ban, chunga ulimi wako usikung'ate, ulimi ni nyoka. Utumie ulimi katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, utafaulu. Tumia ulimi katika kumsabihi Allah. Akthara khataya ibn adama fi lisanihi, Mtume anasema makosa mengi anayoyachuma mwanadamu yanatokana na ulimi wake. Ulimi. Walamma suila alayhi salatu wassalam, na pindi Mtume alipoulizwa kunako mambo mengi yatasababisha watu kuingia motoni, alisema nini? Alfamu walfarju, ni kinywa, ni ulimi na sehemu za siri. Kwa hiyo chunga ulimi wako ili iwe ni salama yako. Wengi ambao hawajachunga ndimi zao, hata ukiziangalia sura zao zina makovu. Haya makovu ni kwa sababu wameshindwa kuchunga ndimi zao, wakapata makovu. Amekisema vibaya, kamtukana mtu, kapigwa kichwani. Kwa hiyo chunga ulimi wako, usikung'ate. Ulimi ni nyoka. Ihfadh lisanak la yaldughannaka innahu thu'ban, chunga ulimi wako usikung'ate, ulimi ni nyoka. Ulimi ukiutumia vizuri itakuwa ni sababu ya wewe kusalimika mbele ya Allah, na ulimi ukiutumia vibaya ni sababu ya kuangamia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume katika hadithi anasema atakayenihifadhia kilichoko baina ya taya mbili, ulimi huo, wa baina fakhdhaihi, na kati ya mapaja yake mawili, sehemu ya siri, na mdhamini kuingia peponi. Dhamana ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kulinda hivi viwili. Kwa hiyo faida ya leo, ihfadh lisanak la yaldughannaka innahu thu'ban, chunga ulimi wako, ulimi usikung'ate, ulimi ni nyoka. Nasalullah salama, nasalullah azza wa jal an yataqabbala a'malana.